Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnafuatilia Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba niwakaribishe katika kipindi hiki na kuwasalimu nyote katika jina tukufu na takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena Mungu ametupa neema na ametupa kibali cha kuiona siku nyingine tena njema aliyoifanya, na mimi naomba nichukue nafasi kualikeni nyote katika kipindi hiki na katika programu ya Morning Light kutoka hapa Gilgal, na Mungu awabariki sana. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu, naomba ni kushukuru kwa sababu umetupa neema na kutuamsha asubuhi hii salama kwa mkono wako mwema na kwa ulinzi wa kimungu ambao tumekuwa pamoja nao na kuendelea kufurahia. Naomba nikushukuru na kutukuza kwa sababu ya jambo jema ambalo umeendelea kutukusudia na kuendelea kututendea katika siku ya leo. Tunaendelea kusia kwamba amani ya Mungu ikapate kuendelea kuwa pamoja nasi na tuendelee kuona mkono wako mwema katika siku hii ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utasema nasi na utaendelea kutuongoza katika neno ambalo litatusaidia kutembea katika ukamilifu mbele zako na katika hali ya kupendeza. Katika jina la Yesu, tupe hekima na ufahamu, tupe maarifa yanayotoka kwako katika kuliishi neno lako. Karibu, naomba nitumie, unipe neema kusema na watu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na naomba niseme mstari au mstari ambao utatuongoza asubuhi ya leo unapatikana katika waraka wa tatu wa Yohana, ni sura moja ya kwanza, lakini mstari ni wa 11 unasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Biblia hii inazungumza Mtume Paulo akimwandikia mmoja wa ndugu ambao walikuwa wafuasi wake, na alikuwa ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye chimbuko lake ni Makedonia. Mtu huyu anaitwa Gayo. Wakati akimwandikia Gayo alimwambia jambo ambalo nadhani ni la msingi sana. Kwa nini alimwandikia hayo? Ni kwa mazingira yapi? Tunaweza tusijue, pengine Biblia haijaweka wazi, lakini kila neno likisema halitokei tu, linasema kwa sababu kuna mazingira fulani yanalenga liandikwe au lisemwe ili kwamba limsaidie mtu katika mazingira yale, limfunze mtu katika mazingira yale. Nadhani kulikuwa bila shaka kuna watu wenye ushawishi wasiokuwa wazuri, lakini wenye ushawishi wanaweza kubadili maamuzi na mtazamo wa mtu juu ya jambo husika. Jambo lipi pengine halikufafanuliwa vizuri, lakini lipo jambo husika ambalo lilikuwa agenda, lilikuwa ni jambo la wakati, na mtumishi Paulo akaona wako wanaovutwa au hali ya ushawishi unaoelekea kuwavuta, na pengine Gayo akiwa ni mlengwa wa hao washawishi, akiwa wanamlenga pengine kwa nafasi yake, labda ni kiongozi katikati ya ndugu katika kanisa, ni mtu mwenye nafasi katika kanisa, na kwa hiyo watu wanajua wakivuta kwenye njia zao wanaweza wakapata nguvu zaidi kwa ajili ya nafasi yake, influence alionayo. Na Paulo jambo hilo akaliona na akajua ushawishi huu si wa kimungu, ni watu wanaosema au wanaoaminiwa wanamjua Mungu, wamo katika kanisa pengine au katika jamii ya waaminio, lakini wana jambo, wana agenda ambayo si ya kimungu na wanataka ipite, wanataka ifanikiwe, lakini si ya kimungu, na wao wanadhani ndiyo ya kimungu, lakini mtumishi wa Mungu Paulo anaiona si ya kimungu, na ili wapate sapoti ya nguvu Wanamhitaji Gayo. Gayo nafasi yake ya uungaji mkono jambo lao itawatia nguvu sana, itawapa uimara mkubwa, itawapa kufanikiwa, itawapa jambo lao kupenya vizuri. Kwa hiyo mtume akamwandikia miongoni mwa mambo mengine Gayo, na miongoni mwa mambo hayo alimwandikia, pengine alikuwa ni mafundisho potofu au vitu vya aina hiyo, na unaweza kupata pengine fununu kidogo kwamba kulikuwa na jambo la hivyo ukisoma mstari ule wa 9 na wa 10. Anaandika anasema hivi: naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa kulikuwa na upinzani fulani, ndio chimbuko la hayo maneno. Kwa hiyo kulikuwa kama kunataka kutokea kundi au makundi, na kuna watu wenye ushawishi wawili wana nafasi ya kuligawa kundi na kutengeneza makundi mawili. Watu hao wawili wana mitazamo tofauti, na hiyo mitazamo tofauti ina uwezekano wa kuligawa kanisa katika makundi mawili, lakini upande mmoja ni upande una agenda ya kimungu zaidi na mwingine hauna agenda ya kimungu zaidi. Miongoni mwa watu wanalengwa wakifanikiwa kuvutiwa upande wowote kati ya pande hizo mbili ni Gayo, pengine kwa nafasi yake ndani ya kanisa. Gayo akitokea akaegemea upande mmojawapo, huo upande una nafasi ya agenda yao kushinda. Mmoja alikuwa anaitwa Diotrefe, anayepinga kabisa kabisa hicho ambacho Paulo alikuwa ameliandikia kanisa, kama ambavyo mstari wa 9 unaonyesha, na liliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza, apendaye kuwa juu, apendaye kutambuliwa, apendaye kujipa sifa, apendaye kushawishi watu, apendaye kuona kwamba jambo lake ndilo lipite kila wakati, yeye ndiyo sahihi kuliko wote, akakataa neno la Paulo alilokuwa ameliandika kanisa. Akalikataa lile neno la Paulo, akalipinga lile neno la Paulo. Na yeye ana tabia ya kutaka kuwa wa kwanza, ana tabia ya kwamba jambo la Mungu sio liwe la kwanza, la kwake ndio la kwanza. Mapenzi ya Mungu sio yawe ya kwanza, ila mapenzi ya kwake Diotrefe ndiyo yawe ya kwanza. Ana tabia hiyo, ana moyo wa aina hiyo. Huyu mtu anaitwa Diotrefe akawa amepinga kabisa hicho ambacho Paulo alikuwa amelielekeza kanisa. Lakini mstari wa 10 Paulo anaandika anasema, kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake ayatendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Huyu Diotrefe inaonekana alikuwa kiongozi na watu ambao wako katika mission ya kazi ya Mungu, ambao pengine Paulo amewapa ujumbe, wamekuja nao kwa ajili ya kanisa. Amesema hao msiwasikilize, msiwakaribishe. Maneno hayo ya Paulo hatuyataki, na hao wajumbe aliwatuma hatuwataki, na anapitisha ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo Paulo akaandika waraka huu mwingine kwa mtu anaitwa Gayo, akamwambia, mpenzi, usiige ubaya. Maana yake usishawishike, usipelekwe upande huo. Halafu mstari wa 12 anamwambia habari ya mtu wa pili, wa upande wa pili, yaani ambaye mtazamo wake si mtazamo wa Diotrefe. Yeye anakubaliana na Paulo, anakubaliana na hao wajumbe, hao watu, Hao ndugu ambao Paulo amewatuma, anakubaliana na ujumbe uliotumwa, anawakaribisha, analitaka kanisa liwapokee, lipokee na ujumbe wa mtumishi wa Mungu. Huyo ameandikwa mstari wa 12, anasema Demetrio ameshuhudiwa na watu wote. Demetrio, kuna Diotrefe, kuna Demetrio. Demetrio yeye ni mwema, maandiko anasema ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudiwa, nao wajua kwamba ushuhuda wake ni wa kweli. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kamwambia Gayo, wako watu wawili, kuna Demetrio, kuna Diotrefe. Mkatae Diotrefe, mambo yake akatae, usishawishiwe wala usiige ya kwake, usiige tabia hiyo ya Diotrefe. Lakini mtu ambaye anaweza kwa kielelezo kizuri ni Demetrio. Hata ushuhuda upo na si wenyewe tunaujua na watu wote wanamshuhudia. Huyo ni mtu safi, na bila shaka Demetrio inawezekana pengine ndiye alikuwa ameleta ujumbe huo wa pili, lakini vyovyote vile alikuwa na kitu cha kushuhudia ambacho Paulo analikomendi, huyo ndio unaweza kumwiga. Kwa hiyo ujumbe huu nausema asubuhi ya leo, ndugu zangu mnaonifuatilia, kwamba hii hali ya watu kuiga kwa watu wengine, kushawishiwa na watu wengine, kufuata maneno ya watu wengine, misimamo ya watu wengine, maoni ya watu wengine bila kupima matokeo yake ni mabaya au ni mazuri, ni ya kimungu au si ya kimungu, ni jambo ambalo watu wengi nawapata na wengine lawakosesha na wengine huko mbele baadaye na wapa majuto. Kwa hiyo ujumbe naosema ni kwamba wakati wote, kila unanifuatilia katika program, jihadhari siku zote, usiuige ubaya mahali popote ulipo, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye familia, iwe ni huko kazini kwenu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mahali popote. Makundi mawili na agenda zisizofanana yapo kila mahali, na watu wengine huvutwa upande mmoja au mwingine. Lakini tahadhari ya neno la Mungu asubuhi ya leo ni kwamba wakati wote, kwa mazingira yote, kwa ushawishi wote, jihadhari usiuige ubaya, kwa sababu anasema yeye atendaye mema ni wa Mungu, lakini yeye anayetenda mabaya hakumwona Mungu kabisa, hata kama anasema kwamba ameokoka. Atendaye mabaya hakumwona Mungu. Na Mungu akupe neema katika hayo na hekima ya kimungu katika kuyapambanua. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu umenipa neema ya kuzungumza na watu wako na kanisa lako katika ujumbe huu ambao ni wa hekima ya kimungu. Ninaomba upe uzima na uhai ndani ya kila aliyesikia, aweze kupokea hekima ya kimungu na kuishi kujiepusha na ubaya wote, hata wa ushawishi, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.